Vema, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa neema yake kubwa kwamba ametuwezesha tunafika ukingoni kabisa mwa mwaka 2020 na tunatarajia kwa neema ya Mungu kuingia mwaka 2021. Mimi nasema ni muujiza mkubwa sana ambao Mungu ametupa, tunapaswa tumshukuru Mungu. Maana wengi watamani kufika siku ya leo wanaonisikiliza kwa njia ya television, lakini hawakuweza. Lakini sisi ni nani hata tukapata neema hii? Ndio maana nasema ni vema tukamshukuru Mungu. Na kutokana na jambo hili, shukrani zetu kwa Mungu ni pale ambako tunatamani kuyafanya yale ambayo yatampendeza Mungu kwamba ametuongezea maisha mpaka leo. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Benson Rutta wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship ulioko hapa sehemu ya soko la zamani au soko dogo, na ni mchungaji kiongozi. Shukrani yangu kwa Mungu ni hii, naomba tega masikio mnisikie vizuri. Furaha ya moyo wangu na haja ya moyo wangu kama shukrani yangu kwa Mungu, nimeketi mbele za Mungu kwa muda mrefu sana nikimwomba Mungu anipe zawadi ambayo nitaweza kuwapa wanadamu kwa jina lake Yesu Kristo Mnazareti. Na akanipa kibali kwamba mwaka huu, mwisho mwaka huu, niandae kitu kikubwa sana ambacho kitakuwa ni zawadi na baraka kwa watu wengi wakazi wa Kondoa na vitongoji vyake. Kwa sababu hiyo, napenda kueleza jambo hili kwamba nimeandaa siku tatu za maombezi makubwa. Narudia, nimeandaa siku tatu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na siku hizi tatu zitakuwa ni maombezi makubwa kwa watu wote wenye shida na mahitaji mbalimbali. Na kuanzia siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 mpaka tarehe 3 mwezi wa kwanza 2021. Kila siku kuanzia saa 4 hapa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship mpaka jioni, tuko na ibada maalumu ya maombezi kwa ajili ya watu wote wenye shida na mahitaji mbalimbali. Tukiangalia maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura hii ya 9 na mstari wa 35 na kuendelea, Mungu anasema hivi: na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu watoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mpendwa unayenisikiliza, ndio furaha ya moyo wangu. Mimi nilifanyika mwanafunzi wa Yesu Kristo na nimepewa mamlaka yote hayo, na kwa mamlaka hii ndio maana tukaandaa siku tatu za maombezi. Na maombezi haya ni bure, hakuna kiingilio, hakuna kutoa fedha hata senti 5. Lakini Mungu alituambia hivi katika maandiko hapo sura ya 10 kitabu cha Mathayo na mstari wa 7 na kuendelea. Mungu anasema hivi: na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, Fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Haleluya. Ndugu zangu, watu wa Kondoa, naisikia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya Kondoa Cable, natoa tangazo kwa watu wote wa dini zote, wa kabila zote, wa Kristo kwa Waislamu, kwenye dini na wasio na dini. Siku ya tarehe 1 mpaka tarehe 3 tutafanyika maombezi si ya kawaida, hayajapata kutokea. Virema watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia na mabubu wataongea. Wenye magonjwa yashindikana, kansa, sukari, ukimwi, magonjwa yote ya kila aina yatapona, na vichaa watawekwa huru, wafu watafufuliwa bila shaka. Na nimeona haya Mungu akiyatenda katika huduma yetu. Ndio maana maelfu ya watu wanamiminika kutoka kila kona wakija hapa kanisa letu la Full Gospel, na kila aliyekanyaga katika mlango ya kanisa hili ametoka akimtukuza Mungu, akiondoka na uzima wake. Matasa wamepata watoto, virema wameinuka, magonjwa yote shindikana yameyeyuka mbele yao. Magonjwa, pepo, makata, subiani, sharifu, nyamkela, na yamefunguliwa, yamekimbia. Napenda niwatangazie habari njema hii. Utampa taarifa na ndugu na jamaa, hata kama uko mbali, wape taarifa, bado muda upo, ili tarehe 1 mpaka tarehe 3, kwenye siku zo tatu, mwambie ndugu yako jamaa yako asikose muujiza huu. Jambo liloshindikana sasa linakwenda kuwezekana. Ndoa zimesambaratika, amani haiko kwenye ndoa. Sasa ufumbuzi ni siku hizi tatu za miujiza, inaitwa siku tatu za miujiza mikuu ya Mungu. Na kwa mikono yangu vilema ametembea, wafu wamefufuliwa, kwa mikono yangu hii wenye kansa, wenye ukimwi wamewekwa huru. Na Mungu ni shahidi, na wewe utakuwa ni shahidi kwa siku tatu za miujiza mikubwa ya kutisha na kushangaza. Kumbuka ni siku tatu, tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa kwanza, na mwaka mpya mambo mapya. Narudia, mwaka mpya mambo mapya, utarejeshewa furaha yako. Karibu sana, na Mungu anayemtumikia akubariki. Karibu kanisa lote, tenda kazi, viongozi wote, nami mchungaji kiongozi na wachungaji wengine wote tunawakaribisha. Njoo na ni bure. Mwisho namaliza, hatutumii mafuta, hatutumii sukari, hatutumii chumvi, tunaitumia jina kuu la Yesu Kristo. Njoo kutana Yesu mtenda miujiza, utoke ukimtukuza Mungu. Mungu akubariki. Karibu, tunawakaribisha. Haleluya, asanteni.